Bilecho wenye ndimi za uhenga ni kuwa lifaalo kueleza lieleze, lisilofaa limeze. Karibu ikiwa ni siku mpya tarehe 18 mwezi Novemba mwaka ukiwa ni 2024. Hii ni Pekuzi TV, kituo chenye mwangaza wa jamii. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza yetu ya habari, pale ambapo watangazaji wenza wameweza kutupia jicho lolote mbali na jeri kutoka pembe mbalimbali ili kutupasha hapa tulipo. Karibu. Langu jina ni Inshemela Samuel Ngovido. Naam, serikali imeonekana kupiga hatua kwenye mahakama pale ambapo inatoa mgao zaidi kwenye mahakama kuhakikisha kwamba kesi zinazowasilishwa na Wakenya katika mahakama kote nchini inatatuliwa kwa wakati ufaao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Vincent Musungu ni kwamba mahakama mpya imeweza kufunguliwa katika kaunti ya Kiambu pale ambapo hafla hiyo iliweza kuhudhuriwa na rais wa mahakama Martha Koome. Basi Vincent anatujuza zaidi kutoka katika kaunti hiyo ya Kiambu.
Kwa kiwango fulani hawakukosea wahenga waliponena kwamba haki ikicheleweshwa ni sawia na kunyimwa kwa haki. Hivyo basi jambo hili la msongamano wa kesi mahakamani halijakuwa geni sana vinywani mwa Wakenya pamoja na wakuu mahakamani. Lakini kwa wakazi wa eneo la Kamwangi katika kaunti ya Kiambu wamepata afueni ya kupunguza msongamano wa kesi katika mahakama. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa mahakama huko Kamwangi na jaji mkuu wa mahakama Martha Koome. Akihutubia ukumbi katika hafla hiyo, naibu wa gavana kaunti ya Kiambu Bi Rosemary Kirika amesifia idara husika ya mahakama kwa hatua iliyopigwa kuafikia kuanzishwa kwa mahakama hiyo, huku akiwarai watakaohusika katika mahakama hiyo kuwaelimisha wanajamii manufaa ya mpango huo.
Tunaona ya kwamba haya ni mambo ya kujivunia tukitazama na kuangalia nyuma na kuona hatua ambazo tumezipiga kufika mahali tumefika. Ningependa kuchukua nafasi kupongeza au kumpongeza Jaji Mkuu. Sisi sote twaelewa madhara yote yanayotokana na kucheleweshwa kwa uamuzi wa kesi, na pia twaelewa furaha na faraja inayoletwa na uamuzi wa haraka wa kesi.
Upande wake mbunge wa Gatundu Kaskazini Bwana Njoroge Karuria ameitaja mahakama mpya ya Kamwangi kama suluhisho kwa kupambana na matumizi ya mihadarati na pombe haramu katika eneo bunge la Gatundu, huku mrundikano wa kesi nao pia ukipata suluhu la kudumu, akirejelea kesi inayowahusisha wahusika wa bwawa la Karimenu na hata hivyo akiahidi kufuatilia malipo hayo ya fidia kwa wakazi hao.
Mwangi Law Courts comes as a great reprieve to the fight against drug abuse, chang'aa, mostly in our villages here in Gatundu North, and more so, it helps finalize the numerous succession cases currently lying in courts, and mostly the victims of Karimenu Dam Compulsory Acquisition Program, whose compensation money is lying with the government, by the simple reason that the properties are under succession cases.
Hata hivyo, jaji mkuu wa mahakama Martha Koome amezidi kuirai serikali kuwekeza zaidi katika mahakama na haki ili kuhakikisha kuwa mtiririko wa kazi mahakamani unaendelea.
Talk of delayed cases when we have not given the budgetary allocation to the judiciary to be able to employ enough judges and magistrates and staff to deal with those backlog of cases, or even to establish the infrastructure that can support the expansion of the judicial services.
Hata hivyo, rais wa mahakama kuu Bi Martha Koome ameutaja mpango huo wa kuanzishwa kwa mahakama ya Kamwangi katika kaunti ya Kiambu kama mojawapo ya suluhisho ya mirundikano ya kesi katika mahakama nchini Kenya. Nikiripotia Pekuzi TV kutoka kaunti ya Kiambu, langu jina ni Vincent Musungu.
Na kutoka kaunti ya Kiambu moja kwa moja tufululize hadi kaunti ya Mombasa pale ambapo visa vya ajali vimekuwa vikiripotiwa humu nchini, madereva wakihusika kwenye ajali, watu abiria na vile vile wale watembezi kwa miguu. Bila shaka kumekuwa na visa si kimoja si viwili, bali visa zaidi ya 3,000 mwaka huu wa 2024. Lakini hiyo jana kuliweza kuandaliwa maadhimisho ya kukumbuka tu kuepukana na ile visa vya ajali barabarani pale ambapo mwanahabari wetu Dennis Kweli walihudhuria maadhimisho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
We have lost around 4,047 lives.
Last year we lost around 4,300, and we see that the number is getting higher today.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kujilinda na visa vya ajali ya barabarani, hivi leo maafisa na wakurugenzi wa masuala ya usalama na data wamekongamana jijini Mombasa pamoja na mashirika ya kuangazia usalama barabarani, Bloomberg pamoja na Designing Citizen Initiatives kuangazia suala hilo la usalama barabarani na pia kuwafahamisha wanahabari jinsi ya kuripoti masuala ya barabarani kutumia data.
An initiative, we are working with the county government of Mombasa in rolling out a mass media campaign that will majorly focus on creating awareness on speeding and the dangers of speeding. And so that one will be rolling out in this festive season from the month of December. And we are calling all stakeholders to come together as we rally around all the public and everyone to understand that speeding is a major cause of death on our roads. And it's important that we actually follow the set regulations and rules.
Katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Coast General jijini Mombasa, katika kipindi cha mwaka mmoja, waathiriwa wa ajali za barabarani kwa wagonjwa wote wamefikia asilimia takriban 80. Ongezeko la visa hivi limekuwa mzigo mkubwa kwa madaktari kuwahudumia wagonjwa, kwani wanahitaji uangalizi maalum, huku gharama ya matibabu ikiwa ya juu mno.
And polytrauma patients, they tend to take a lot of finances to treat them, because unlike one fracture, when there are many fractures, it's all when you have to put implants in all of those fractures, it's fairly expensive. They take long. You might find that some of them might not to go back to the same work they were doing. It was an active work. So you find the loss is enormous, not only in the hospital, but at the family level.
Kulingana na data ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA,